Kuna ile mila, hata hakukaa 40, 40 iko va? Hakuna mtu ameandika 40 mahali popote, mtu aje athibitishe anioneshe. 40 imeletwa na Waswahili. Nyinyi wanawake au wake za watu mwakimbie waume zenu majumbani. Ndio hii excuse ya 40. Why 40? Siku utakapokutwahirika na nifasi, wewe ushamaliza nifasi yako, rudi kwa mumeo akuone tu, wapita huku ukirudi huku. Wajitanda hivi ukijitandua hivi, wamwekea kikombe cha chai ukimtandikia kitanda, watukua kikoi chake venda kiroweka hata kama hutofua, watukua teuli vambadilishia, vamtolea kofia na kanzu siku ya Ijumaa, ende zake Ijumaa, kuliko kumwatia maid. Mwisho ataolewa maid. Siku 40 ni siku nyingi kwa mwanamume kumwepuka mke wake. I think I'm loud and clear. Hakuna 40. Ikiwa wataka kukaa ama kusaidiwa kazi, mwite mtu aje pale pale nyumbani kwako akusaidie kazi, ulezi wa watoto, mapishi, kufua, usafi wa nyumba, lakini sio kumkimbia mume wako siku 40. Mimi nataka Kisauni, lakini mamangu na babangu wakaa Ganjoni, kwa hivyo nyumba naitia kufuli, nda zangu Ganjoni kukaa. Makosa. Twawatia unyonge waume zetu. Inshallah wewe hawanisikii. Maanake mutakatazwa nyote kwenda makwenu. Mimi sioni excuse kwa nini mwenda makwenu. Pale pale nyumbani waweza kuleta mkandaji, mtu akakusaidia kazi, akakupikia kikombe cha uji na bakuli la uji, akakukanzia mtoto, akakuogoshea mtoto. Wiki moja tu, wiki ya pili we mwenyewe wafanya kazi zako. Pengine hutoruhusiwa kulala na mume wako kwa wiki 6. Sasa wiki 6 ukizihesabu ndizo hizo 40. Lakini sio kumwepuka mume wako, kumkimbia ndani ya nyumba. Ukirudi teuli ni ile ile yafutiwa maji kiwe kwa juu ya godoro, bedsheet kama kikoko haitizamiki, kofia zimea uchafu, soksi zinaenea na chumba, chumba hakiangaliliki. Mtandikie mumeo, mbadilishie nguo zake, mfukizie chumba chake, hata kama hakuna, kwani usafi ni wa kila mtu.